Safari yetu kuelekea milele imeanza. Tunaelekea mahali ambapo Kristo ametutayarishia. Yohana 14:1 hadi 3, Ufunuo 20:4. Tunapoondoka katika dunia iliyoharibiwa, tukiwa tumevikwa mavazi meupe ya utukufu, naanza kufikiria wapendwa wangu. Ninajiuliza kuhusu familia yangu na marafiki zangu. Je, walibaki duniani na kuangamizwa na utukufu mkuu, au walikuwa miongoni mwa msafara huu wa waliokombolewa na kubadilishwa na utukufu huo? Ninaukagua umati mkubwa kwa kadiri macho yanavyoweza kuona. Wingi wa mkusanyiko huu unanishangaza, ukiniacha nikiwa na mshangao wa utofauti na uzuri mbele yangu. Kila chozi ya macho inasimulia hadithi, kila uso ukiakisi historia ya kipekee. Tunaposonga kuelekea mji wa kifalme wa Mungu, umati unaanza kuwa na nguvu. Katika mkusanyiko huu mkubwa, nashuhudia tukio la kushangaza likitokea. Wimbi la furaha ya kutambuana linaenea kwenye umati kama umeme. Wakati wimbi la kukutana upya linaanza mbele ya macho yangu, wapendwa na marafiki wa karibu waliotenganishwa kwa muda mrefu na muda, umbali na kifo, wanatambuana. Watoto waliochukuliwa kutoka kwa wazazi wao na mauti wanakutana tena nao, hawatatengana tena. Katika umati huu hakuna mgeni au mpweke kwa ajili yetu. Huu ni mkutano wa familia, kila mmoja wetu amehusiana kupitia damu ya Kristo. Makabila ndani ya kabila la waliookolewa yanakusanyika kuunda mkusanyiko wa upendo na umoja unaoshinda ufahamu wa kibinadamu. Watu kutoka kila taifa na kabila wapo hapa. Ufunuo 7:9. Tunawatambua mashujaa wa imani Daudi, Yoshua, Ibrahim, Paulo na wengine ndani ya umati huu. Ninajiuliza Ibrahim na Sara wanahisi nini wanapoona kutimizwa kwa ahadi kwamba uzao wao ungekuwa kama mavumbi ya dunia na nyota za anga. Na sasa hapa tupo tukiwa tumefufuliwa kutoka mavumbi ya dunia, tuking'aa, tuking'aa kama nyota, tukiangaza anga ya usiku. Mwanzo 13:16, Mwanzo 15:5, Danieli 12:4. Kwa matarajio yasiyoyumba natafuta katika umati huu, macho yangu yakilenga kuwapata wapendwa wangu. Nakumbuka mazungumzo mengi yaliyotumika kufikiria furaha ya kukutana tena katika ufufuo. Nikiwa na matumaini lakini pia na wasiwasi, naendelea kutafuta katikati ya umati huu mkubwa. Ghafla mshangao mkubwa unanipata, wimbi la kutoamini linanijia moyoni ninapotambua kuwa kaka yangu ambaye wakati wa kifo changu hakuwa amemkabidhi Bwana maisha yake anakuja kwangu. Jinsi tukio hili linavyohisi kuwa la miujiza lisiloelezeka kabisa. Nikiwa nimezidiwa na furaha isiyo na kipimo, tunajipenyeza kupitia umati wa watu uliojaa furaha. Kila hatua inatufanya kuwa karibu zaidi bila kufuruga mshikamano wa msafara wa watakatifu waliokolewa. Machozi ya furaha yanatiririka bila kukoma mashavuni kwetu, kwa maana tunajua kuwa tukio hili liliwezekana tu kwa sababu ya Yesu Kristo. Lakini ninapomkumbatia, siwezi kujizuia kujiuliza ni kwa namna gani na ni kwa nini yupo hapa. Moyo wangu unajawa na hamu ya kusikia na kugundua mabadiliko ya ajabu ambaye ameyapitia maisha yake. Lakini furaha ya kuungana upya haikomei hapa, kwa maana macho yangu bado yanawaangazia familia yangu yote. Wazazi wangu wakiwa wamejaa utukufu wa mbinguni wamesimama kando na ndugu zangu wengine wawili pamoja na wake zao na watoto hao. Hisia ya ukamilifu inanijia. Hata hivyo, baadhi ya wapendwa wetu hawapo kwenye mkusanyiko huu wa kiungu. Kwa mshangao mkubwa, baadhi ya wale tulioamini walikuwa wamemkubali Kristo hawako, huku wengine ambao wengi walidhani hawakuwa na matumaini wamepata nafasi yao miongoni mwetu. Machozi ya furaha na huzuni yanachanganyika kati ya waliokombolewa. Tunapata uelewa wa pamoja kutokuwepo na wapendwa, marafiki na majirani. Ninamfikiria rafiki yangu wa karibu hayupo hapa. Baada ya mimi kubadilika na kumkubali Kristo, mara nyingi nilizungumza naye kumuhusu Bwana, lakini hakuwahi kuhisi kuwa dini ilikuwa ya kwake. Lakini kwa sababu tulifahamiana tangu utotoni, tuliendelea kuwa marafiki wa karibu hata maisha yetu yalipotofautiana kwa kiasi kikubwa. Fikira ya yeye kukosa mbinguni inaniumiza roho yangu, na ninajua maumivu hayo yameongezeka mara nyingi zaidi moyoni mwa Mungu ambaye hataki yeyote apotee. Petero ya pili 3:9. Hata hivyo, kuwa mbele ya Kristo kunatuhakikishia kwamba hekima yake inashinda uelewa wetu mdogo, na hajafanya makosa yote kuhusu ni nani aliyeokolewa na ni nani aliyepotea. Maswali kati yetu yanazidi kuongezeka na kuungana, yakivuma hewani tunaposhiriki mazungumzo ya dhati katika umati mkubwa wa watu.
Wapo wale ambao bado hawajaelewa kinachoendelea. Hawa walikuwa hawajawahi kusikia habari za Kristo, lakini walifuata misukumo ya Roho Mtakatifu bila kujua, wakiishi maisha ya kujitolea, unyenyekevu na upendo kwa jirani. Hawa walikuwa na sheria iliyoandikwa mioyoni mwao bila hata kusoma au kusikia habari ya Yesu. Warumi 2:14 hadi 15. Tayari wanauliza wengine kuhusu yule aliyejivika moto na utukufu anayeitwa Yesu, na hasa kuhusu majeraha mikononi mwake. Zekaria 13:6. Watakuwa na mengi ya kujifunza na kuelewa, na watazidiwa na mshangao wanapopata historia ya mtu aliyenunua wokovu wao kutoka kaburini. Ni saa ya kwanza ya umilele. Matarajio yanatiririka katika mishipa yetu, yakichochea shauku yetu kuhusu maajabu yanayotungojea tunaposafiri kwa kasi ya mwanga. Wakati unaonekana kusimama, ukituruhusu kushangaa maajabu ya ulimwengu mzima, kana kwamba tuko kwenye safari ya treni ya mbinguni kuelekea utukufu wa milele. Ni kana kwamba matukio ya zamani yamejirudia sasa, na mimi ni shahidi wa kazi hii ya miujiza ya Mungu.